Tunafahamu kwamba andiko letu la mwaka huu tumeutangaza kuwa ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Huu mwaka 2023 ndio tumeutangaza, na andiko letu la msingi lipo katika Isaya 45 mstari wa 3, inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Sasa ile siku nilianza hili somo nikasema nitaendelea kuzungumza habari ya hazina za kiroho, lakini nikakwambia nikukumbushe tu kuna mambo matatu muhimu. Nilisema kwamba hazina hizi ambazo tunasema hazina hizi zilizofichika zipo za aina tatu. Aina tatu kuu za hazina zilizofichika nilisema moja ni hazina za kiroho ambazo mimi naziita baraka za kiroho, lakini pia kuna hazina za kiakili naziita baraka za kiakili, au hazina za kimwili ambazo naziita baraka za kimwili. Kwa hiyo kuna hazina za kiroho, hazina za kiakili, hazina za kimwili. Hazina za kiroho yani baraka za rohoni, lakini kuna hazina za kimwili, baraka za kiakili, lakini kuna hazina za baraka za kimwili. Na leo nitaendelea na mkazo wa hazina za kiroho. Nilianza hili somo na leo ninaendelea na aina ya kwanza. Na ninajua watu wengi tunapenda sana hazina za mwilini. Yaani hizo baraka unaweza nikajaza kanisa. Yaani nikiamua siku zote niongee hazina za mwilini. Huo upako huo. Ambia njoo kwetu huku. Tendesha magari. Nani asipenda kuendesha gari? Kila naambia nasema kuna semina ya kupata magari. Alafu nikija hapa nawashikisha ufunguo wa rohoni. Anza kuendesha gari lako. Anza kuliendesha. Alafu tunakuja kukutana miaka mitatu ijayo bado hujalipata. Kazi ipo. Kwa hiyo niko na mkazo wa hazina za kiroho. Ni kweli hazina za mwilini tunazihitaji, hata mimi nazihitaji, lakini zina kanuni zake hazina za kimwili. Mungu ametupa mikono. Kifupi ni kwamba Mungu ametupa mikono tufanye kazi. Yaani na Mungu anatoa surprise mahali ambapo kuna hali tete, kuna mazingira ambayo hayaruhusu. Kwa mfano akaleta mana jangwani, ni mahali ambapo kulikuwa hamna kulima. Hivi wangapi sasa hivi hawalimi, hawanunui chakula? Wangapi walishakula mana mara ya mwisho walikula mana? Maana mko rohoni sana nyinyi. Wangapi mara ya mwisho wamekula mana kutoka mbinguni? Kwani si chakula cha rohoni hicho? Yes, Mungu alidondosha mana. Nyie hamdondoshikiwagi? Labda sikiliza. Hapo iko hivi. Hata ukikosa chakula ukaomba, ni kweli Mungu anaweza kufanya muujiza. Akiona mazingira, mshasikia shuhuda, sio na mchungaji aliyepita alitoa shuhuda. Mnashikana mle ndani, wewe na mke, unasema Bwana kwa kweli tumejitahidi lakini mambo kwa dharura anaweza katuma mtu siku hiyo. Mkapata tu hodi ngongongo, chakula nimeshuhudiwa na Bwana. Hapo ujione kwamba roho yako uko vizuri na tweet za Mungu. Lakini baada hapo maisha yanarudi tena. Kwa hiyo tusitegemee kimiujiza miujiza tu. Miujiza ina nafasi yake. Na neno hata muujiza ni kwamba kile kitu ambacho kwa yale yaliyoshindikana. Sasa mikono unayo, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukalima. Sasa hizo hazina tutafundishana, tutaendelea kukumbushana namna ya kumiliki. Na zenyewe zinatakiwa kufanyia kazi. Japokuwa hata za rohoni zinatakiwa kufanyia kazi. Na ndicho ambacho nataka nikwambie siku hii ya leo. Kwa hiyo twende na hazina sasa za rohoni. Licha kwamba tunazitamani za mwilini, lakini Biblia iko wazi sana. Na uzuri Biblia inaweka wazi kwamba pia kipaumbele au namba moja ni hazina za rohoni. Na haya maandiko tutakuja kuweka na andiko letu la huduma. Si mnalifahamu andiko letu la huduma? Mathayo ngapi? 6 mstari wa ngapi? 33 unasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu anajua. Ukiangalia mstari ya juu, Yesu alikuwa anasema Mungu anajua hata wewe, hata gari unahitaji, anajua kabisa. Yaani mbele za Mungu anajua. Lakini sasa vinavyotengeneza mazingira hivyo vya mwilini ni vya rohoni. Na ndio maana hazina za rohoni nataka nizipigilie kwa muda kidogo hapa. Tuende vizuri, tuwekane vizuri. Haya.
Sasa hazina za rohoni, nilisoma mstari ambao nataka niurudie tena leo. Hizi hazina za rohoni ambao ni ufalme wa Mungu. Nataka nisome alafu nitakwambia mada ndogo ya leo baadaye. Lakini hebu tusome kwanza kwa sababu hii nilishalisoma. Mathayo 13 mstari wa 43 hadi 46. Haya, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Jamani, umeona eh? Ufalme wa mbinguni sio duniani, kuna ufalme hapa duniani. Hata Mungu yupo hapa duniani, lakini anazungumzia ufalme wa mbinguni rohoni. Umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Usiendelee kwanza. Leo ukweli iko hivi, ni kweli upande wa rohoni kuna hazina nyingi zimo katika ufalme wa Mungu. Lakini leo nataka nikuchenjie kidogo, tumwangalie huyu mwanaume, huyu bwana, kwa maana ya kwamba alifanya nini ili kupata hizo hazina zilizostirika. Yaani kile upande wake, nafasi yake, his role. Leo nataka nikufundishe nafasi yako katika kuziendea baraka za rohoni, nafasi yako wewe. Nafikiri mtu mnanielewa. Leo nakueleza nafasi yako. Leo na concentrate kwa huyu jamaa, si concentrate kwa Mungu kuleta. Ile siku ya kwanza nilikwambia ufalme wa mbinguni ni nini, Mungu alishatuletea, nikakwambia maandiko mengi sana. Leo nataka twende kwa huyu bwana. Anasema kuna huyu mtu alivyoiona hiyo hazina, Biblia anasema aliificha, ni hazina, akaigundua, lakini akaichukua akaificha, na baada ya kuificha kwa furaha yake, kwa furaha, yaani hilo neno ni muhimu sana pia, kwa furaha yake mwenyewe akaenda akauza alivyo navyo. Kitendo alichofanya ni kuuza vyote alivyo navyo ili apate lile shamba ambalo ndani yake lina hazina iliyofichika. Mstari wa 45, leo nausoma na 45 vizuri. Na ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Mpaka 46. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, ile lulu ya thamani kubwa ndiyo hazina, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Sasa nachotaka kusema ni kwamba leo nakufundisha kanuni za hazina. Kuna kanuni nne, nikimaliza hizo nimemaliza. Kanuni nne za, naweza kusema kanuni nne za kumiliki hazina za kiroho. Kanuni za kumiliki hazina. Labda ungemalizia na neno, nimesema tu kanuni za hazina, lakini naweza kusema kanuni za kumiliki hazina za kiroho. Na hizo kanuni ziko nne, nazitaja kutokana na maandiko. Hili ni kutokana na hili andiko ambalo tumelisoma. Zipo kanuni zinawezekana ni nyingi zaidi ya hizo. Leo nakufundisha nne ambazo nimeziona katika hili andiko wakati na tafakari na kutafakari hawa mabwana wawili. Lakini nikapata andiko jingine ambalo ndilo tutalitafakari tena kwa undani. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 24. No, hadi 21. Na hapo ndipo hasa penye hizo kanuni nne. Na hii lakini hii tuliisoma hii nayo tutaichukua kidogo kwenye hili andiko. Inasema msijiwekee hazina duniani. Kwa hiyo na nyie mnazo hazina. Sasa hapo ndio panaanza kamkanganyiko kidogo, lakini tutakwenda pamoja. Haya ni mafundisho ya Yesu. Huyo huyo aliyesema ufalme umefanana na hazina iliyofichika, anawaambia wanafunzi wake hapa, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi, yani wezi, huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi au wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakuwapo na moyo wako. Haya ndio maandiko nataka tuyatafakari. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya uwekezaji. Kanuni ya uwekezaji, the principle of investment or the investment principle. Kanuni ya uwekezaji. Sasa niende tu moja kwa moja. Ili kumiliki baraka au hazina zilizo kwenye ufalme wa Mungu, kama wale mabwana walivyokwenda kuuza ili wapate zile hazina, ili kuzimiliki hizo hazina ambazo ziko kwenye baraka ya Mungu, kuna gharama ya kulipa wewe mwenyewe. Ipo gharama ya wewe kulipa. Ni kweli kwa neema kwa Bwana Yesu tunao uwezo wa kumiliki hivyo vitu, lakini na wewe una nafasi ya kufanya. You have a role to play. You have a price to pay. Una gharama ya kulipa. Na gharama yenyewe ni ile ambayo huwa nafundisha mara zote, na nashukuru jana nimekuta maombi tunaombea hizo zile 3T, kwa maana ya kwamba unatakiwa kuwekeza muda, kuwekeza fedha, kuwekeza karama, vipawa au vipaji na ujuzi wako. Mungu amekupa muda masaa 24 kila mtu. Ukiwasikiliza watu juzi kwenye Men of Valor, niliwapostia jamaa mmoja ambaye ana yule bwana Steve, yule Steve Harvey, ambaye anasema kwamba bwana waliofanikiwa wamewekeza muda. Yaani hakuna forget, yani kama unapenda usingizi masaa tena, akasema yeye, akasema yani unalala masaa 8, ina maana upunguze. Sasa wewe fikiria. Kama unataka ufanikiwe, wekeza muda. Alikuwa anazungumzia kwa habari unavyotumia muda. Nakwambia wote tumepewa masaa 24. Lakini kwambia kabisa Mungu akifanya evaluation katika masaa 24, wengine wanavyotumia kwa ajili ya mambo ya Mungu uko juu sana, wengine uko chini sana. Kwa kiwango unachowekeza ndivyo ambavyo Mungu anakubariki, na yeye inamfanya apakue hazina zake. Kwa hiyo kuna swala la muda, kuwekeza muda, na kuna kuwekeza fedha. Bahati nzuri nilifundisha somo la utoaji mwaka jana mwishoni, miezi karibu mitatu, nikawa mwaminifu kufundisha, na kikubwa nikakwambia tunatoa kwa moyo, kwa furaha. Unaona huyu jamaa alivyokuwa kuuza kwa furaha. Nikakueleza sana kwamba pia zipo baraka, maandiko hapo mengi sana kwamba kwa anayetoa zipo baraka. Sasa wewe unataka uzi access baraka za rohoni, unataka uzifikie, uzimiliki, wekeza pesa zako, wekeza fedha. Kuna siku hizi ninapata shida. Wahasibu, kuna wahasibu hapa? Eti kwenye wahasibu hamna pesa, kuna fedha. Ni kweli? Kuna mhasibu wangu bwana, mimi akanibana kabisa, usiandike pesa au hela. Ya sasa ndio si ndio kisukuma. Eti tukapata hela, tukapata pesa. Sasa kwenye lugha za uhasibu tuna fedha. Anyway, tuachane na hayo. Sasa ninachotaka kusema ni hiki, kwamba Mungu amekupa muda masaa 24. Mungu amekupa hizo hazina kidogo, fedha pia unazo. Hicho kidogo ulicho nacho wekeza. Jamani, hata kwenye principle tu za kidunia, kwani kufanikiwa si tunawekeza? Ili ziwe nyingi si tunawekeza? Sasa leo nakufundisha kuwekeza kwenye ufalme. Ni mzuri sana kuwekeza kwenye mali zako kule. Yaani the same principle. Unawekeza kidogo kinakuja kuzaa kingi. Sasa Mungu ndio anafanya business kwenye ulimwengu. Oh Mungu, oh Mungu, Mungu asante, asante. Kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu ndio anafanya multiplication. Yaani ulimwengu wa roho ni Mungu na malaika zake wana multiply, yaani mahesabu ya kumultiply hiyo baraka yako ni wenyewe. Huku tunategemea udongo upande punje kamoja akakuletea punje 200. Si ndio? Huku tunategemea uweke alafu kuna watu watakuja wateja. Sasa mbinguni anaye master, anayesimamia huo mchakato ni Mungu mwenyewe.
Kuna kuwekeza karama, umepewa karama. Watu wa Mungu, kuna watu wana karama hapa wamezikalia. Kuna watu wana ujuzi. Nashukuriwe Mungu hapa nishasema hata taaluma zetu zitatumika. Na wanatamani ifike mahali walimu waje waniambie, bwana, mwaka huu naomba tuna kamchakato. Wakati darasa la 7 wanapofanya mtihani, walimu tumejiorganize tuwafundishe bure alafu tuwahubiri Injili. Yani hiyo iko imekaa vizuri sana, yani maono kama hayo. Unaitumia taaluma yako ili Mungu afaidi. Ndio maana skills nimesema ujuzi. Madokta tutumie, tulishawahi tunatamani na tutakuja kufika tu wanangu kwamba tuwe na camp, tunasema medical camp. Tuwaite watu hapa Mbeya kote tuje tuwape huduma za kimwili, lakini huku tunawahubiria habari ya Yesu Kristo. Sasa kwenye haya sasa tuanze na la muda. Muda unatakiwa kutenga muda wa kujifunza. Kwa mfano, ni mfano tu kwenye neno la Mungu. Nazungumzia kwenye kipengele cha neno la Mungu. Kuna muda wa kutenga kwa ajili ya kazi ya Mungu zingine. Kwa mfano kwenye neno la Mungu unatakiwa kutenga muda wa kujifunza na kuchunguza maandiko, sio kusoma maandiko. Kuna tofauti ya kusoma, to read the word of God, na kuna tofauti ya kustudy au to learn au to search. Unafanya research. Zipo tofauti. Unajua kusoma hili neno hili, nashukuru Pastor Mlamba aliyotufundisha wakati wa Pasaka, aligusia kitu nilikifurahia. Alisema hivi, unajua hili neno kadri unavyolisoma unaweza kugundua kuna vitu vingi mle ndani yake. Yaani kadri unavyolisoma kuna lugha hiyo aliitumia, unaweza kugundua kuna vitu hujawahi kuviona, ukapata tena vitu vipya. Sasa watu tatizo neno, alafu neno ndiko ambapo ameficha mambo mengi. Sasa tusiwe kama unasema Watanzania ukitaka kuwaficha andika kitabu. Yaani kusoma, na hasa sio kusoma tu, kujifunza. Sasa watu hana kiu ya kujifunza. Nafasi za kujifunza kwanza zipo za wewe binafsi. Nikwambie, mimi nishawafundisha hapa kutafakari hata maandiko. Siku hizi wanaanza kuchakachua hata Biblia hizi za mitandaoni. Lakini nishawafundisha, naambia unakuwa na Biblia zako hata translation hata angalau tatu basi. Mnajua Kiingereza, unao ya Kiingereza, unao ya Kiswahili. Mmeshaona mimi mara nyingi ninavyosoma ili kulielewa neno, na ni kweli wale linawasaidia, najua wengi wale linawasaidia. Yaani kwa kutumia tu tafsiri za Biblia hata tatu inaweka mambo bayana. Sasa ukiamua kweli kufanya business, weka mara nyingine na kamusi ya Biblia. Kuna mambo mengine utasoma, utataka ukaangalie tafsiri yake. Zipo kamusi. Yaani hapa naogopa hata kuwauliza wangapi wana kamusi za Biblia. That is serious studying. Sasa unajua kwa sababu tumechukulia tu nitasoma kama gazeti la udaku tena. Yaani sasa hivyo ndio vimekujaa kusoma soma tu viudaku udaku na mengine tu. Alafu unajua wanavyopendaga bwana mimi, yani mimi nafanya kazi kwenye mambo ya ukimwi. Yaani siku hizi tunapata shida bwana. Wanasema hata website yenu au mkiwa na Instagram au mkiwa na Twitter, yani uitengeneze kwa namna ambayo itavutia, kaneno kamoja tu catch. Yani uvutie tu watu wasome eti. Alafu ni kwa afya zao wenyewe. Sasa fikiria hapo. Eti ukiweka nini? Ukiweka mkeka hivi hawasomagi. Yaani weka tu kitu kamejaa na mbwembwe mbwembe za ajabu ajabu, mama si tuna shida. Yaani eti utengeneze na kakatuni kaje tukafanya tu kwa kwa ya, ukimwi. Alafu sasa ashtuka sasa, he. Alafu uwe mwaminifu. Sasa hapo ndio anasema, ala. Lakini ukianza kumwambia ukimwi unavyoambukiza, sio na nini, kirusi kikaenda, anasema siku hizi imepitwa na wakati. Hawatasoma. Na ndio maana kama unataka kugundua kweli nyewe ambao mko kwenye mitandao, vya umbea umbea ndio vinapitika kweli yani, na vina trend. Yaani kija tu toa toa na wanatujua siku hizi. Na hawatakagi maneno mengi unajua kwenye mitandao.
Eti utengeneze tu kaneno kadogo kenye. Na ndio maana siku hizi wanasema usio na mahubiri marefu, ukichukua tu kimoja kimoja vile. Kwa mfano nimesema tu kaneno kamoja. Sasa unatatizo kaneno kamoja, unajua shida lake, kanaweza kakakumislead pia. Usielewe ile context alikuwa anazungumzia nini. Lakini watu wanataka basi yako kaneno tu amesuka. Mchungaji Maboko akasema. Nani huyo? Alafu nikisema na kabomu. Kabomu hapo nikakaweka, Mungu wangu. Yaani leo ndo kata trend. Akikaweka tu anasema, kuna kaneno alisema Dr. Maboko. Sasa ndio hiyo, lakini nilikuwa nazungumzia kuhusu kusoma, kujisomea, kujifunza neno. Sasa tenga muda huu wa Bwana. Asante, utakuwa umetenga pia muda. Lakini unafanya serious studying. Kwa mfano hapa nasema nina muda mfupi tu nitasema. Yaani homework ndio kabisa zilishachoka. Yaani hapa nikiwaambia watu nendeni mkasome tena baada ya hapa, na kugarantii mzee wa kanisa nitapata 2% ya watu watakaosoma. Hamna kiu kabisa. Hamna investment katika. Sasa kuna watu wanaitwa Waberoya, mnafahamu? Wanamsikiliza Paulo, wanasema wakaenda wakachunguze kama alichokisema ni sahihi. Sijui hata walikuwa wameokoka wale jamaa. Hivyo walikuwa wameokoka? Sikumbuki vizuri. Hao ni watu tu walikuwa ni wapagani tu fulani. Ila tu wanajua udadisi. Nafikiri. Yaani wakasema hivi kweli ndio maandiko yanavyosema, huyu jamaa ametuingiza chaka. Unajua watu siku hizi wanaingizwa chaka. Mtaambiwa mfunge siku mkamwone Yesu. Mfunge mpaka mfe. Fungeni. Andiko gani lilishasema mfunge mpaka mfe ndio mkamwone Yesu? Ukifika kule pingu kwamba ujinga wako kwanza umekuleta huko. Yaani kabla ya muda, yaani Mungu anamlazimisha ufe. Sasa tuwe na washirika. Alafu sasa cha ajabu hamjiulizi hata mchungaji mwenyewe hajafunga. Mchungaji msaidizi akasema mimi zamu yangu ilikuwa tarehe 23 si mwezi wa 6 ndio nitafunga. Amekamatwa akaulizwa. Lakini washirika kwa sababu hamtaki kulichunguza neno. Nitamanipulate. Mimi siku moja hapa ninasikia nilikuwa nimejaa roho, nilikuwa rohoni kabisa nimejaa vizuri. Nikasema na waruhusu muende mkachunguze hilo neno, alafu mje mniambie nimekosea wapi. Mnakumbuka siku hiyo? Na nitapenda wanafunzi kama hao. Sasa mchungaji pale nafikiri sikuelewa vizuri. Hivi ulimaanisha nini pale? Yaani wale wa Beroya wanahubiriwa alafu wanakwenda kukaa tena wanasema kulichunguza. Unajua kuchunguza sio tu kusoma prrr. Ni kukaa na kuanza kuperuzi na kulinganisha hivi agano la kale lilisemaje na hili neno na mwisho na nini. Alafu Paulo sio alikuwa anaunganisha, anakwenda Torati, anaunganisha na huku analeta kilichosemwa kuna manabii, alafu anakuja anasema baadaye anasema mbona kama inaleta mantiki. Nawahurumia wanangu kizazi hiki. Na bahati nzuri tu wachungaji wenu tuko vizuri, tunafundisha neno. Kweli kabisa, sijivuni, tunajitahidi kufundisha neno la kweli. Sasa siku hata mimi nikija kuambia mfunge ili mkamwone Yesu, gomeni. Eti mfungo usiokuwa na muda. Afu usile kabisa, hamna maji, hamna nini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wengine wakakamatwa tu wakarudishwa, wamepelekwa polisi pale. Kuleni, wamegoma kula. Kufa. Sasa tufanyeje? Si ujinga ndio unakuleta. Watu wangu wanakosa wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa yapo kwenye neno. Sasa ndio maana nimesema kama unataka kweli kulijua neno, invest katika kujifunza. Lakini kujifunza kwingine ndio kama hivi, njoo kwenye mafundisho. Jumapili mmejaa, Jumatano watu utaona wana kiu kweli ya neno. Jumatano ndio siku ya kuuliza na maswali. Hapa sijaruhusu maswali. Jumatano tunauliza na maswali. Haya, Mungu atusaidie. Haya, kutoa fedha zetu, mali zetu. Kutoa fedha na mali zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya wahitaji. Hebu twende kwenye Luka 12 mstari wa 15 hadi wa 21, alafu mstari wa 32 tunarukia 32 hadi 34. Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hakuna uzima.
Hivyo ni vya duniani tu hapa, vitatufurahisha. Angalieni, jilindeni choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Ehe. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Ehe. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Okay. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu. Sawa, good plan. Nijenge nyingine kubwa, asante sana, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kwa kweli alifanya vizuri kabisa. Haya, kimbembe kinaanza. Kisha nitajiambia, atajiambia mwenyewe, yani anaanza kujihubiria mwenyewe, aiambie, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, pumziko, ule unywe, ufurahi. Kwani ni mabaya hayo? Kupumzika, kula na kunywa kuna ubaya? Haya, msikilize sasa Yesu alivyosema. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. He? Kibao kimegeuka. Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vilivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Sio utafaidi watoto wako. Unapata tabu, mali ikiongezeka na walaji. Ni Biblia hiyo. Walaji wao wanaongezeka, watu wa kupiga mzinga au hapo na vitu. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Pointi hapa ilikuwa wakati unaposhughulika na mambo yako ambayo ni mazuri, jitajirishe kwa Mungu pia. Kwa maneno mengine, wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Haya, twende mstari wa 32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme, kuwapa ule ufalme. Asante, ufalme wetu, ufalme wa Mungu ambao una hazina nyingi. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibika, pasipokaribia mwivi wala nondo. Sasa anatafsiri yale. Luka mimi nampenda kwa sababu ametueleza vizuri sana kuliko Mathayo. Nampenda sana Luka kwa sababu anakwenda mpaka kwenye point yenyewe. Mathayo alikuwa Myahudi mmoja, na hii sadaka kweli Biblia zingine inasema ni kutoa kwa watu wengine wahitaji, lakini nishawafundisha maana ya sadaka. Hata kwa Mungu tunatoa sadaka. Sasa ndio akamalizia akasema akiba isiyopungua, mtafanya hivyo kwa maana mtakuwa mmejiwekea akiba isiyopungua, isiyopungua. Fikiria umeweka kitu, lakini kwa Mungu inakuwa ni hazina isiyopungua, mahali pasipoharibika mwivi wala nondo hawaharibu. Mstari wa 34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo utakuwepo na kamoyo kako. Hehe. Nitakuambia habari ya moyo baadaye. Sasa mmenielewa namna ya kuwekeza. Kwa hiyo pia hili sitalipa maandiko, lakini nimeshakufundisha mara nyingi. Karama ulizopewa, vipaji ulivyo navyo, ujuzi nimeshakuelezea ulivyo nao, utumie pia kwa faida ya ufalme. Yaani Yesu Mungu afaidi kwa vile ambavyo umepewa. Jambo la pili, kanuni ya kuongezeka thamani na kudumu. Hata kwenye mistari hii nianze hapo hapo. Nianzie huu mstari hapo nyuma. Huo wa 33 nafikiri. Yes. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa. Hamna kuchakaa kule. Thamani yake inaongezeka. Akiba isiyopungua, hakuna kupungua kule. Katika mbingu, mahali pasipoharibiwa mwivi wala nondo haharibu. Haya, turudi sasa kwenye mstari yetu ile ya Mathayo. Hapa Luka na yeye ameeleza vizuri, twende kwenye Mathayo. Mathayo 6 kuanzia mstari wa ngapi pale? Wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinaharibu.
Yaani vinavyowekezwa huku duniani huwa vinaharibika. Kule kwenye Luka amezungumza hata kwamba huwa utaviacha. Sasa je, huko mbinguni utakuta nini wewe? Hivi siku Yesu akikuuliza, hivi vile vyote nilivyokupa ulishawahi kunigawia? Utamjibuje? Eh? Unasema mchungaji Maboka tuambiaga nishawahi kusikia kitu hiki lakini ni kama sikielewi. Na wevi huvunja na kuiba. Sikiliza, mahali ambapo kuna uharibifu ni duniani, mahali ambapo kuna wezi. Ndio maana hata yule mfanyabiashara mwenye shamba akaambia wanakuja kuchukua roho yako kesho. Tena sio kesho, leo. Sasa utakwenda na chochote huko? Ndio akamalizia kwamba jitajirishe kwa Mungu kwa sababu utaikuta. Unajua, ngoja nikwambie faida ya kuwekeza kwa Mungu. Faida iko hapa duniani na iko mbinguni. Ile unavyowekeza kwa ajili yako watafaidi wewe na watoto wako na wengine wa duniani hapa hapa. Faida yake iko hapa hapa, ni kweli. Lakini kinachokwenda kwa Mungu hata kwa uchache kina heshima sana. Watu waambie kutoa kwa Mungu. Yaani watu wa Mungu, tutoeni kwa Mungu. Muwe na mzigo na kazi ya Mungu. Nitakupa principle nyingine baadaye. Sasa kuwekeza muda, kuwekeza karama, kuwekeza mali na fedha katika ufalme wa Mungu inatupa uhakika wa mambo mawili makubwa. Moja, thamani ya tulichowekeza itaendelea kudumu. Nimekupa maandiko kwenye Luka, nimekupa na huku. Kule hakuna uharibifu, maanake vitadumu. Luka anasema huko mbinguni mahali ambako havitachakaa. Yaani kule ulichokiwekeza una uhakika thamani yake itadumu milele hadi milele. Lakini sio tu kudumu, kuongezeka. Luka tena, twende kwenye Luka 12, naona watu hawajanielewa. 12:33. Naona wanielewe vizuri. Kwa hiyo faida nyingine ya pili ni kuongezeka kwa hiyo hazina unawekeza, ndio ambao Mungu anaitumia kuchakata ili upate hazina. Sasa vizuieni, viuzeni vitu vyenu, mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua mbinguni. Haya, muulize jirani yako, wewe unawekeza wapi? Amekujibuje? Amekujibu anawekeza wapi? Jamani, vyote anavyotupa Mungu anataka faida. Chochote anachokupa Mungu afanyi kwa hasara. Nishawafundisha sana. Nitakubariki ili uwe baraka. Hamna no shortcut. Nakubariki ili uwe baraka. Hutaki kuwa baraka, kaa navyo, utabaki hivyo hivyo. Kama una baiskeli utaendeshaga baiskeli tu mpaka Yesu arudi. Mbinguni utaenda. Nafikiri huendi. Ile utafika umechoka. Ndio. Maana duniani hapo umepigika. Ukifika duniani utapozwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Ili angalau na machozi ya kupozwe, utawekwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Namba moja, assurance, thamani haipungui. Namba mbili, kuna ongezeko la vitu kwa sababu hamna mwizi, hamna anaiba. Kwa maneno mengine, unatengeneza ubora na uwingi. Ubora ni ile thamani, uwingi ni vitu kuongezeka. Kwa hiyo unakuwa na best rewards, unakuwa na thawabu nzuri, unakuwa na matokeo mazuri, good results. Namba tatu, kanuni namba ya tatu, kanuni ya mahali pa kuwekeza. Kanuni ya mahali pa kuwekeza. Swali ni hili, unawekeza wapi? Very simple. Yaani Yesu hakumung'unya maneno, alisema tu wekezeni mbinguni na wala sio duniani. Sasa hapo kifupi tu mimi nikuulize, wewe unawekeza wapi? Kuna kanuni ya kuwekeza. Sasa niwaulize nyinyi wawekezaji. Hivi huwa mnawekeza mahali ambapo hapaleti faida? Twende duniani, maana nimewapeleka mbinguni sana.
Sasa turudi duniani hapa. Nyanda, hivi unapowekeza, unawekeza mahali ambapo hutegemei faida. Yaani utakuwa uko rohoni kweli ase. Yaani ni utakuwa rohoni kuliko hata Roho Mtakatifu. Au umechanganyikiwa basi. Ni kweli nafikiri utakuwa chizi. Eti kabisa nawekeza. Eti unasikia hii taasisi inafilisika, inakwenda kurani bankrupt nyewe watu wa benki. Alafu ndio unakazana kuweka shares. Eti nyewe wataalamu wa nani ndio tunafanya hivyo? Yaani kabisa unajua kabisa hii inakwenda kufa. Kila indicator zipo. Tulifundishwa na busara siku ile. Kwa hata mahali pa kuwekeza. Tafuta mahali ambapo unaona biashara inanawiri. Ndio unapeleka hela yako. Eti nyewe wataalamu wa benki. Yaani kweli mtakuja kutufundisha unaona ile taasisi inafilisika ndio nikawekeze. Hakuna. Sasa kama tuna akili za kufanya hivyo mwanangu Pendo, eti kwa nini kwa Mungu hatuoni? Yesu mwenyewe amesema wekezeni huku ndio kuna faida. Si ndio amesema? Hakuna nondo, hakuna kuiba. Kuna kuongezeka, kuna kuongezeka thamani, havitapungua. Amesema. Lakini hebu waulize sasa watu wanawekeza mbinguni kidogo, kiduchu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Si ndio hata Yesu amesema hivyo? Alisema nani? Paulo. Ukipanda kwa ukarimu utavuna ukarimu, ukipanda kwa uchoyo na utavuna sparingly. Utavuna kwa uchoyo uchoyo hivyo hivyo. Unafikiri tunahangaika nini duniani hapa? Yaani watu, unajua mimi watu sijui watakuja kuamini nini. Jamani mimi jamani, unajua mimi nasemaga mambo nimeyaishi. Yaani kabisa. Kwenye utoaji, mtu anitoi. Yaani sisi tulikuwa hatuna hata motivational preachers. Yaani tumewekeza, yani hatuna hata motivational preachers. Tulikuwa tufundishwe hata kuwekeza. Yaani tulikuwa tunaswaga tu hivyo hivyo tu. Ukipewa kaneno, ukisoma, mwisho wake unaweka misimamo yako, basi ndio hivyo unakomaa nayo. Kumbe ndio unakwenda vizuri. Kizazi hiki utahubiri na kuhubirigi, utasema na kusemaga, utaruka na juu, utashuka chini. Hey. Sasa watu jamani, investment, sikilizeni. Mimi nawaambia, unajua naweka na pause hapa kidogo kwa sababu yani natafakari nilikotoka. Kiukweli yani hapa natafakari nilikotoka. Ndugu yangu, natafakari kabisa hizo nyakati za kutindikiwa. Zilikuwepo. Okay, lakini ninashindilia ili muelewe mahali pa kuwekeza. Kwa hiyo hapa ni kwamba muda wako unapowekeza na karama zako na nini na zile mali zako katika ufalme wa Mungu na katika kazi yake, actually unawekeza kwenye mahali sahihi, hupotezi. Yaani mahali sahihi pa kuwekeza, kama unavyochagua taasisi mahali ya kuwekeza hapa duniani, tunazo hizo akili. Sasa Yesu kwa mambo ya kiroho anakuambia wekeza kwenye ufalme wake. Manake dunia hapa yani tunapowekeza hapa duniani, siku moja zitapoteza thamani na siku moja tutaziacha. Utake usitake, hata uwe bilionea, trilionea, sijui kuna nini kingine, multi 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 trilionea, utaziacha. Siku ikifanya tu pu, hazipo, haupo, utakumbana huko na Mungu wako. Kule cha kwanza uliwekeza mwanangu, sikuwekeza. Unajua mimi bwana, ndio maana alivyosema sema mchoyo, ile tulivyoanza kwenye Luka ile, akasema mchoyo, unajiona kwamba wewe sijui nini mali hivi unazo wewe, kuna siku vitaondoka tu. Sasa kifupi ni hivi, ngoja nikusaidie. Jifunze kuwa unagawa sehemu ya ulivyo navyo kuwekeza kwenye ufalme. Sisemi uvimalize vyote. Basi mimi nitakuwa nimekuwa Paul Mackenzie. Yule aliyowaambia walete na mali. Unajua alikuwa anachukua na mali yule jamaa. Alafu nendeni mkaombe na mali zenu mmeuza vyote mnaleta kwangu. Alafu anasakafia. Jamani, ile kweli kwa kweli watu wengine Mungu awahurumie tu. Alafu watu wakafe na mali amemiliki. Kuna dada moja eti sijui ni air hostess.
Ipo ilikuwa na circulate. Yaani kauza vyote, anawaambia rafiki zake naenda tutaonana, si ana mali kabisa, ni msomi. Kaenda kauza vyote, kapeleka kampelekea Mackenzie shwe. Afu akaingia msituni. Na jamaa alikuwa anamiliki eka 800. Asomaye na afahamu. Eka 800, msitu wa eka 800. Watu wanachomoka humo, wanaingia mle, wanapiga fire maombi. Sio hata kama walikuwa naomba. Yeye aliwaambia tu njia ya kwenda. Sasa nimesoma kichekesho. Eti wewe mawakili wake wameambia mahakama hivi, mkituhakikishia kwamba hawako mbinguni hawa, basi huyu ana makosa. Kesi imeshaanza kunguruma. Sema tuthibitishieni kwamba wako mbinguni. Walichoambiwa ni kweli, wako mbinguni saizi. Sasa unajua mambo ya rohoni sasa kuyachanganya na sayansi ndio inapoleta ngumu na hali halisi ya maisha. Sasa atokee hakimu atuthibitishie kwamba hawako mbinguni, basi mteja wangu atakuwa na makosa. Mimi ndio maana nakufundisha. Kweli sikwambii leta vyote. The minimum, at least minimum. Ngoja nikwambie basi leo nikufundishe kama sijawahi kufundisha hivi. Minimum package ni 10% ya mapato yako. Basi angalau tumpe zaka, alafu kula hizo zingine zilizobaki. Basi leta tu hata zaka tu basi. Yamekushinda mengine yote. Nikikwambia kupledge unagoma, haina shida. Wewe cha kufanya basi mpe tu angalau 10 hata 10%. Maana ile 10% zaka amesema uone kama sitakemea anayeharibu. Na uone kama sitakufungulia milango ya mbinguni. Angalau minimum, kiwango cha chini. Nimepata 1000, shilingi 10 ni ya Mungu, eh? 100. 100 ni ya Mungu. Nina milioni 1, laki ni ya Mungu. Sasa wewe nikufundishe mara ngapi? Wengine mlishagoma kabisa zaka, mlishagoma. Sasa mimi ndio maana nakuuliza wewe una invest wapi? Sasa basi angalau basi nitegemea hutoi zaka. Basi toa basi hata basi kwenye mali zako, tuwe tunaona basi kipato chako natoa hata 20% basi. Maana si ndio wanasemaga hivyo? Kwamba tusilazimishane bwana, kwani kwa nini 10? Si ndio wanasemaga hivyo? Ni upendo tu na kusukuma, unaweza ukatoa hata 50. Basi nione hizo 50. Kama mshahara wako ni milioni 3, nione kila mwezi milioni 1.5. Eti ba. Nikikwambia basi hata ahidi hata kwa miezi mitatu, kama hujaniambia 50,000. Mshahara wenyewe milioni 5. Nisiwahukumu bwana. Nikasema huyu mchungaji huyu naye leo ametuamkia. Haya, namalizia. Najua umeshanuna. Kwa hiyo strategy ya akili ni kuwekeza mbinguni na wala sio duniani. Haya, namalizia principle ya mwisho. Kanuni ya moyo kufuata hazina. Ule mstari wa mwisho kabisa. Kwenye Luka hii kwanza, twende kule mstari wa 34 nafikiri. Luka hii alafu tutarudi tena kwenye Mathayo. Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakuwapo na mioyo yenu. Haya, twende kwenye Mathayo 6:21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakuwepo na moyo wako. Sasa nisikilize. Moyo mara zote unafata mahali palipo na thamani iliyo kubwa zaidi. The hearts always follow what we value and treasure most. Yaani kile tunachokithamini sana na moyo wako uko hapo hapo. Iko hivi. Niuliza asubuhi, tena nimuuliza Caleb. Hivi ndani ukawa kuna mahali umeficha milioni 30, alafu kuna mahali umeficha umeweka 10,000. Hivi wapi moyo wako utakuwa unadunda sana? Eti moyo wako utakuwa unadunda wapi? Kwenye milioni 30, sio? Au wengine banadundaga kwenye 10,000. Yaani una mahali umeficha milioni 30, kwingine umeweka 10,000. Kwa 10,000 utasema hata wakapitiage tu, haina shida.
Milioni 30. Umeziweka kabisa milioni 30. Utasikia ni, kama unataka kuamini leo nikupe milioni 100 hulali usingizi. Utaona kama watu wote wamekuona, majirani wote wanajua leo kuna mzigo. Kuna mzigo uko hapa. Niliwaambia asubuhi, wanasema siku hizi vijana wa mjini wanasema kuna kiokoto kipo. Kuna mtee, vijana wengine wanasema mtee. Mali, mzigo upo. Yaani utaona kama vile wanakuonaona tu. Ukisikia ngo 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 sasa, nani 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 nani? Tena utakimbilia kule ukaficha zaidi, ulikuwa umeficha ukaficha zaidi. Yaani ndio na moyo wako utakuwa hapo. Sasa iko hivi, kama huwa una invest kwa Mungu na moyo wako utakuwa kwenye mambo ya Mungu. Hivi nafikiri watu wanahangaika nini? Kwa sababu wameamua kuinvest duniani. Ndio maana hata kuwaza kwao ni mambo ya duniani. Waambie njoo kwenye maombi, hawapo. Funga siku 7, hawafungi. Waambie siku 40, watakusikiliza kama wamesikia wametoka. Waambie toa zaka kama ni mahubiri ya Agano la Kale. Ukiwaambia bwana nami kinachojalisha ni neema, ni upendo. Neema iwaokoayo mwanadamu, sasa inasema yatufundisha kukataa ubaya. Lakini yeye neema yake tuzipige dhambi vizuri ili neema iwe nyingi. Hata Biblia inasema je, tuzidi kuzipiga dhambi wa Galatia ili neema iwe nyingi? Imekataa, sema la hasha, tutaishije tena katika takataka wakati tuishapata hiyo neema? Lakini wenyewe wanakuambia neema sasa, neema inatufundisha kuwa huru tu. Kuzipiga dhambi vizuri hamna shida. Ndio neema yenyewe. Tuko kwenye kipindi cha neema. Mambo ya kuambia dhambizana, mambo ya Agano la Kale. Hey. Sasa wenzenu Agano la Kale ndio limetutoa sasa basi. Yaani iko hivi. Ukweli kama ni mwekezaji wa mambo ya Mungu, hata mawazo yako yatakuwa ya kimungu Mungu. Sitasumbuka na wewe. Ukiwa ni wa duniani, Biblia inasema Wakristo wapo aina tatu. Tuseme ni aina mbili. Ya kwanza ni watu wasiokoka. Ya pili ni Wakristo wa mwilini. Alafu kuna Wakristo wa rohoni. Biblia imeweka katika Wakorintho vizuri. Sasa wale Wakristo wa mwilini ndio wao tunahangaika nao. Wachungaji, nikwambie ukweli. Yaani yeye kila ukimwambia hili la rohoni, anawaza la mwilini. Ukimpeleka huko maombi hataki, kutoa hataki, kutumika hataki. Hey? Sasa yeye shida nini? Nilishaokoka tayari, kwani sinaenda mbinguni? Utaenda. Lakini Wakorintho wanasema utaokolewa kama kwa moto. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Hebu niweke hiyo ya mwisho nimalize. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake, tumewekwa msingi Kristo. Sasa juu yake tunajenga. Sasa anasema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Yaani huyo ndo amewekeza mbinguni. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Asubiri, utaokolewa kama kwa moto. Yaani unajishtukia tu umeingia mbinguni. Ulikuwa usiingie alafu huyu hapa. Nimepenya bwana. Mwanangu, na mimi nipo. Ndio hiyo. Sasa kwa habari ya kazi ya Mungu ndio hiyo sasa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Faida ya kuwekeza kwa Mungu, hapa kuna faida, thawabu, na hata mbinguni nishawaambia kuna uzima wa milele na taji ing'ayo. Yaani hata tule ukichomoka tu chwanchwa hayupo kule bwana, taji. Mama Kilima, tubombile mbombo tukuzwala indiga, mnasema inini mnaita ingiga izo tumalile imbombo mara ingiga. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Ndio hiyo. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa? Mmezielewa hizo kanuni? Nimemaliza. Hallelujah.